Sasa nilipopata maelezo anasema niitieni mwenye shamba, anasema mimi. Sasa kumbe ni wewe bwana, njoo njoo simame hapa bwana, kwa heshima njoo hapa. Huyu anapaswa kuingia kwenye vitabu vya kumbukumbu,
Katika siku za hivi karibuni, DailyNews Digital tulikuletea habari ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kumtambulisha mkulima ambaye kwa sasa tunaweza kusema ni miongoni mwa mamilionea wapya waliozalishwa na kilimo cha parachichi. DailyNews Digital leo imeenda mbele zaidi na kukuletea mahojiano mafupi na bilionea huyu mtarajiwa Steven Mlimbira kutoka katika kijiji cha Maheve huko mkoani Njombe, akiwa na miaka 38 na elimu yake ya darasa la 7. Anafunguka maisha yake ya mwanzo kabisa kabla hajaanza kulima parachichi.
Kwa kweli maisha yangu kabla ya parachichi yalikuwa ni maisha duni. Nilikuwa naishi nyumba ya nyasi, tena chumba kimoja, lakini nilikuwa na mke. Lakini baada ya kuanza kulima parachichi sasa hivi kwa kweli nina maisha mazuri kwa kweli tuseme, ninapata fedha ya kujikimu vizuri, nimefanikiwa kujenga, nasomesha na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo tuseme kwa kweli nimebadilika, nimepiga hatua kubwa sana kutoka kwenye mazao ya kawaida kuja kwenye zao la parachichi. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli namiliki magari ambayo yananisaidia kufanya shughuli zangu za kilimo. Kwa hiyo nimepiga hatua kubwa kwa kweli ukilinganisha na mwanzo ambapo nilikuwa sifanyi kilimo cha parachichi. Kwa kweli kwenye zao hili, kwa mfano mimi sasa hivi na miaka isiyopungua 10 kwenye kilimo cha zao la parachichi. Lakini nilianza na mtaji usiozidi pengine 20,000 kwa sababu miti ilikuwa inauzwa shilingi 1000 moja, na mimi nilianza na miti kama 9 ambayo kama ni 9,000. Shughuli zingine zote nilifanya mimi. Kwa hiyo nawaambia sasa hivi vitu vimepanda bei. Maana yake sasa hivi eka moja unaweza kuwekeza kwa kiasi cha shilingi 2,170,000. Lakini ndani ya miaka mitatu ukaanza kupata mamilioni mengi kupitia eka moja hiyo hiyo. Maana yake nini? Sasa kama mimi sasa hivi baada ya miaka mitatu nitaanza kupata bilioni 1 kwa sababu na miti 5,200. Umeona? Kwa hiyo uwekezaji kwenye zao la parachichi ni rahisi, hauna changamoto za magonjwa, ni namna tu ya kusimamia, kupalilia na kufanya mimea iende vizuri na kuweka maji na kuweka mbolea.
kwa sababu alianza na miche 7 akaongeza leo ana eka 90. Anapokuwa mwenyekiti ilikuwa ni haki yake. Na nikaona pale mzee umeeleza jinsi ulivyonufaika. Pata mke mmoja. Sisi watu wa pwani ukizalisha hivi hivi ndio anaongezeka. Lakini amefanya vizuri. Wewe ni mtu wa mahesabu sana. Ana mke mmoja na watoto watatu na wote wanasoma. Niliona malori yamesimama mahali, amenunua malori yake si matatu manne yale. Ana trekta, na kati ya magari hayo moja lile dogo la kutembelea mjini Njombe. Mimi nikushauri gari zako zote weka alama hii mlangoni pale, tafuta stika, bandika nini parachichi. Ushaweka? Ah, pigeni makofi. Yaani mimi vinazunguka kichwani, kumbe yashafanya zamani. Hongera sana. Umeona faida eh? Umeona faida? Ana malori 4 na gari za kutembelea. Na ana nyumba nyingine ya ghorofa. Si nimeona kwenye mtandao imesimama hivi. Wanasema yes, Mlimbira huyu.
Sasa hivi kwa kweli na miche 5,200 na ninatarajia baada ya miaka mitatu kuanzia sasa kila mtu nitakuwa navuna kuanzia 200,000 mpaka 700,000 pengine wastani, inategemea na hii niliyotangulia mwanzo. Sasa hivi navuna kuanzia 200,000 mpaka 500,000. Kwa maana yake ikifikia baada ya miaka mitatu miti yote nitakuwa navuna kuanzia 200,000. Maana yake na uwezo wa kuingiza bilioni 1 kwa mwaka baada ya miaka mitatu kuanzia sasa hivi. Kwa kweli kuna mtu mmoja anaitwa Shikamoo Parachichi. Alituambia bwana, parachichi ina pesa. Na mimi kweli nikaanza kulima kwa kiwango, na ni kweli na nimeona kweli kwa hapa kweli na pesa. Na akasema atakuwa mtu wa kwanza Njombe kununua gari la kifahari na kuandika ndavapavilike. Kwa hiyo na imani ni kweli sasa hivi, maana yake nilikuwa nawaambia kwamba tulime parachichi. Nilikuwa nawaambia tulime parachichi, akasema ataandika kibena kwamba ndavapavilike. Na ni kweli amefanikiwa, amenunua magari, hata mimi mwenyewe na magari. Kwa hiyo tuna imani kweli zao litatukomboa wengi, sio mimi tu binafsi. Kitu ambacho kilinikatisha tamaa hasa rafiki zangu na majirani zangu, akasema bwana, wewe mashamba ya kulima viazi unaachana unalima parachichi. Umeshawahi kusikia wapi kuna soko la parachichi? Na mimi nikafikiria nikaona kweli hakuna sehemu ambako wananunua parachichi. Na wakati hata mimi mwenyewe nilikuwa sili parachichi. Lakini Nikajikaza nikasema anyway, wacha tu niendelee, kama nitakosa soko basi nitakuwa nalisha mifugo, kwa sababu mifugo nilikuwa najua kwamba kila parachichi mifugo yote inafanya vizuri sana. Nikajipa moyo. Lakini hatimaye hata wale waliokuwa wananibeza mimi nilivyoanza kilimo cha parachichi, sasa hivi wameungana na mimi na wanapambana na kilimo cha parachichi na wameona matokeo tunayopata. Kweli siku ambayo sitaisahau kwa maana ya furaha ni siku ambayo mimi nimetembelewa na kiongozi mkubwa, Waziri Mkuu. Kitu ambacho katika maisha yangu nilikuwa naota ndoto za mchana kwamba siku moja natamani nitembelee na kiongozi mkubwa kama huyu, lakini hatimaye leo ndoto zimetimia. Kwa kweli leo nitalala na furaha sana. Hii siku sitaisahau katika maisha yangu, hasa tarehe ya leo, tarehe 12 huu mwezi wa 3 mwaka 2021. Waliopata elimu na ambao hawajapata elimu, kama ambavyo niko mimi sijapata elimu. Kwenye kilimo kwa kweli kuna fursa. Mimi nawaambia tu wako vijana wengine mfano wamefanya kazi kwangu, wanaita kina kazi, sasa hivi wanamiliki magari na wanamiliki mashamba yao parachichi na wanamiliki bustani za parachichi na wamepiga hatua. Lakini walikuwa wamepita kwangu wamefanya kazi na wao sasa hivi wana maisha yao wanaendelea. Na wao wenyewe wameanza na ajira na vijana wengine kwa ajili ya shughuli ya zao la parachichi.
Na kwa hiyo wewe unawashauri nini?
Na washauri vijana wasikate tamaa ya kutafuta maisha. Kwenye kilimo cha zao la parachichi kuna fursa kubwa sana. Serikali imeahidi ahadi nyingi za kuhakikisha kwamba wanakuza zao hili la parachichi. Kwa hiyo nawaambia wasifikirie tu kutembea, wamesoma mpaka vyuo, wasifikirie kutembea na tuna bahasha. Wafikirie kuja kuwekeza kwenye kilimo cha parachichi. Waanze hata kwa kiwango kidogo tu, watapata mafanikio mazuri.
Naomba sana nirudie tena kumpongeza Mr. Mlimbira kwa jitihada zake, kwa umri wake na mambo aliyoyafanya ni makubwa sana. Huyu atakapofika miaka 40 atakuwa milionea. Na nataka nikuambie neno, kama hutakuwa tajiri hapa mpaka miaka 40, kule mbele utakuwa unahangaika hangaika maisha tu. Kwa hiyo wewe tajiri miaka hii, mimi ninakuonea wivu, baki sasa kwa umri huu ndio basi utajiri umenikosa kabisa. Lakini hata kuiga kujenga fensi kwenye mikorosho, niwe naokota ndani kwa ndani kama Mlimbira anavyookota parachichi ndani kwa ndani. Kwa hiyo ni jitihada mzuri na mimi nakupongeza. Nataka nikuambie jambo moja, serikali haitakutupa mkono. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwenyekiti huyu naona kikundi chake, iwe mwanakikundi atoka Makete, mkuu wa mkoa anasikia. Lazima hawa ndio wawe modo ya wakulima wa parachichi mkoani Njombe. Wafuatiliwe maendeleo yao, muone matatizo yao, yatatuliwe hayo. Hakuna ambacho kitashindikana, kwa sababu azima ya serikali ipo na iko kwenye ilani kabisa kuhakikisha kwamba parachichi tunaiuza na inaingiza fedha nyingi. Leo hii tunaingiza dola milioni 8.56, hazitoshi, nataka ziende mpaka dola milioni 100 huko. Leo ni miongoni mwa mazao yanaleta fedha nyingi kutoka nje.